Breaking news kutoka Kasipul constituency, ladies and gentlemen, huko Bondo. Sasa hivi habari zenye zinatufikia ni kwamba watu wawili wameweza kukatakatwa hadi kukufa na magoons wa mtoto wa the late Ong'ondo Were. Guys, Ong'ondo Were baada ya kuuliwa, ladies and gentlemen, kumbuka hiyo kiti ya Kasipul ya MP, guys, iko empty. Sasa hivi kunafaa kukuwa na uchaguzi mdogo, unaona. Lakini sasa huo uchaguzi mdogo, kumbuka watu wa ODM ama chama cha ODM kiliweza kumpendekeza mtoto wa Ong'ondo Were kwa jina Boyd Were. Huyu Boyd Were, ladies and gentlemen, ndio aliweza kupewa tikiti ya ODM. Unaona, wakasababisha Philip Aroko mwenye pia vilevile aliishi kupenda Raila Odinga, aliishi kukampeinia Raila Odinga, lakini haja yake ilikuanga ni atoe Ong'ondo Were kwa hiyo kiti, unaona, kabla ya Ong'ondo Were kukufa. Unaona, Ong'ondo Were aliua wafanyakazi, aliua watu wengi sana katika hiyo eneo la Kasipul. Unaona, watu wenye na ambao walikuwa close kwa Philip Aroko waliuliwa, unaona. Na sasa hivi baada ya Ong'ondo Were kuuliwa, kwa sababu alikuanga na maadui wengi, mtoto wake already hata sasa hivi uchaguzi haijafanywa na already mtoto wa Ong'ondo Were ashaua vijana wawili. Just imagine. Uchaguzi ya Kasipul inafaa kufanywa tarehe 27 huu mwezi wa Novemba. Unaona, sasa huyo mtoto wa Ong'ondo Were kwa jina Boyd aliweza kutoka huko kwao akakuja hadi Kasipul Central, mahali ambapo ama katika ngome za Philip Aroko. Unaona, alipofika kule vijana wa Philip Aroko walimwambia please rudi na huko, usikuje hapa, huku ni kwa dosi wetu, toka hapa. Lakini kwa sababu huyo kijana alikuwa ametembea na magoons, na unajua mtu yoyote mwenye ako na kofia za ODM, mtu yoyote mwenye amevalisha watu jezi za ODM, ladies and gentlemen, anajiona sana. Unaona, sasa kukaanza kukuwa na mashambulianaji. Sasa wale magoons wenye na ambao sasa walikuwa wamelipwa na huyo kijana wa Ong'ondo Were, imagine waliweza kukatakata hao vijana wenye walikuwa na wazuia kupita katika eneo ya huyo hivyo Philip Aroko. Lakini wapi, hao watu walikuwa wamejaa unyama, walikuwa wamelipwa pesa mingi sana, walikatakata. Lakini vijana wa Philip Aroko pia walijaribu kupigana na wale magoons wa ile pande ingine, lakini wapi, walimanage kupiga guni mmoja, lakini hawakumuua, lakini ako katika hali mahututi. Ladies and gentlemen, tuliweza kuona guys, huyo Boyd aliweza kutembelea hao magoons wenye ambao waliweza kuumizwa na vijana wa Philip Aroko. Unaona, aliweza kuwatembelea kwa hospitali, na pia vilevile Philip Aroko alipopata habari ya kwamba vijana wake wameuliwa, unaona, aliweza kufika kwa mochari pia vilevile aliweza kwenda kuandikisha statement pale kwa police station. Ladies and gentlemen, guys, polisi walishutuka. Polisi hawajawahi ona kitu kama hiyo, wanashindwa ni nini kinaendelea. Ile damu imemwagika Kasipul ni nyingi sana, tena bado inamwagika. Yaani hata polisi walishangaa sana. Polisi walishangaa sana. Lakini mimi kama Jackson guys, nimekuwa nikifuatilia sana hii kampeni ya Kasipul na ninaona wakazi wa Kasipul hawataki huyo mtoto wa Ong'ondo Were. Huyo mtoto wa Ong'ondo Were analazimishwa tu na Gladys Wanga kwa sababu kuna sababu na vile na ambavyo anataka huyo kijana anini achaguliwe, kwa sababu ako na interest na huyo kijana. Unaona, hataki Philip Aroko kwa sababu Philip Aroko, ladies and gentlemen, anapendwa na wananchi wa Kasipul. Ukiangalia kampeni zake zinakuanga peaceful, azinanga maneno mingi, anakanga chini na wamama, watu wakikuja na mashida anawasaidia. Lakini ukiangalia kampeni ya huyo mtoto wa Ong'ondo, ladies and gentlemen, hiyo ni bunch of goons, my friend. Hao ni magangster, hao ni magangster, ladies and gentlemen.
Kando tu na kukuwa na pesa mingi guys za kuvalisha watu majezi, ladies and gentlemen, na magari, hakuna kitu ingine wako nayo isipokuwa tu uvandalism. Yani wana vandalize, yani hiyo eneo guys, hiyo eneo iko terrorized vibaya sana, vibaya sana. Najua huyu jamaa atawashinda. Sasa wameanza vituko, wanataka kumthreaten mpaka wa make sure ya kwamba ame step down, hawamutaki. Huyu Philip alikuwa anatakanga kwa ODM kukuwe na candidate wawili waende nomination, wakazi wa hiyo eneo wajue ni nani watachagua, unaona. Lakini hawakuwa itaka hiyo, kwa sababu alikuwa anajua kusema ukweli Ong'ondo Were ni munyama huyo mwanaume guys, wacha nikwambia, kuna mtu alikuwa anamtakanga. So ladies and gentlemen, sasa hivi guys, watu bado tunaomboleza kifo cha Raila Odinga. Gladys Wanga, ladies and gentlemen, baada ya kutuma onyo kali kwa Gachagua akisema ya kwamba mtu yoyote mwenye ana plan kusaidia Gachagua huyo ni adui wake, hawataki Gachagua na asijaribu kukanyaga kwa boma ya Raila Odinga. Baadaye alikujanga karukwa na familia ya Odinga, wakasema hizo story sisi hatutaki kujua. Raila Odinga amekufa, mtu yote mwenye anataka kukuja kututembelea, kukuja kuomboleza Raila Odinga amekaribishwa, hata kama alikuwa adui wa Raila Odinga umekaribishwa, as long as you are sorry na umeamua kukuja kuomba spirit ya Raila Odinga msamaha, wewe mwenyewe you are welcome. Hiyo boma haina ubaguzi. Imagine Gladys Wanga alidisappear, hajawahi onekana, anaonekananga tu akifanya memorial ya Raila Odinga kwa stadium yenye na ambayo inaitwa Raila Odinga ya huko Bondo yenye William Ruto alizinduanga. Unajua kuna stadium kubwa sana huko Bondo yenye ilitengenezangwa na William Ruto, ile yenye imenemiwa Raila Odinga. Imagine alienda akaitisha wakazi wa huko Homa Bay akasema ya kwamba wana memorize Raila Odinga. Jambo ambalo guys, wacha nikuambie, hilo sio jambo ambalo familia ya Odinga ilitaka. Sasa hivi Raila Odinga watu bado wanamuona, kulingana na vile watu wanatoka kila kona ya nchi na dunia wanakuja kwa hiyo boma, sidhani kama memorial ya Raila Odinga inafaa kufanywa saa hii, kwa sababu there is no way nyinyi mtafanya memorial ya Raila Odinga na bibi ya Raila Odinga na watoto wake wakose kukua pale na kuongea. Kwa nini huyu Gladys Wanga anarani vitu mbio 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 mbio? Kwani huyu mwanamke nini kinamsumbua? Yeye anataka kuwa kingpin wa Wajaluo na hiyo ugangsta yake na uhuligani yake. Haiwezekani guys, haiwezekani. Ile siku familia ya Raila Odinga wataona watu wameridhika kuomboleza Raila Odinga, ndio watapanga memorial ya Raila Odinga. Lakini hiyo yenye ilipangwa na huyo mwanamke kwa jina Gladys Wanga, huyo governor wa Homa Bay Gladys Wanga, hiyo ni yake, hiyo ni yake. Gladys Wanga anafanya vitu kila siku tu my friend. Ukiingia katika television ya Azimio unakuta my friend, yani hawa watu wana kampeni tu usiku na mchana. Wanalala saa ngapi? Wanalala saa ngapi? Ukiangalia kama James Orengo, governor wa Siaya County, yeye anakuanga tu ametulia, na yeye pia ni governor tu kama yeye, analipwa tu kama yeye, anamwagiwa pesa kama yeye, lakini unaweza dhani ya kwamba huyo Gladys Wanga ni president wa magavana. Vitu anafanya, anatumia pesa kila saa usiku na mchana na waste tu pesa. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. Mimi kama Jackson guys, siwezi nikakubali vitu kama hizi zifanyike. Hakuna familia inafaa ku lose mpendwa wao. Hakuna, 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 hakuna. Watu kama wanataka change lazima wachague Philip Aroko. Watu kama wanataka change lazima wachague Philip Aroko, kwa sababu ladies and gentlemen, kuchagua mtoto wa Ong'ondo Were, my friend, wacha nikwambie, ile spirit ya baba yake guys itaendelea kufanyia watu kazi, watu watazidi kukufa. So ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni gani?
Mimi kama Jackson nimesema tu nilete hizi habari, nikuje tu at least ni update because najua kuna wengi wenyu ambao hata hamjui ni nini kinaendelea. Tarehe 27 uchaguzi inafanyika, na hiyo uchaguzi, ladies and gentlemen, inafanyika na huyu Philip Aroko, guys, alikuanga memba mkubwa sana wa ODM kitambo, lakini walimpiga vita mpaka wakamfukuza kwa hiyo chama, akaamua kwenda kuanzisha chama yake. Siku hizi alikujanga na chama cha Ruteru, chama chenye kinajiita Otete. Otete Party ndio chama chenye anatumia, chama cha zizi la kufuga kuku na nini na birds. Unaona? Hiyo ndio alama ya hiyo party. Unaona? Sasa hiyo ndio chama yenye anataka kushindana na ODM, chama cha chungwa. Unaona? Atawezana kweli guys? Huyu jamaa atawezana kweli? Hiyo chama ya ODM guys, wacha nikwambie, huko Bondo ile pesa wanatumia ama zile madoo wanatumia kuhonga nazo watu, huyu jamaa ataweza kweli? Hey, hey. Huyu jamaa anahitaji kuombewa sana, anahitaji kuombewa sana kwa sababu the people he's dealing with, wacha nikuambie my friend, huyo kijana anasapotiwa na kila mtu, si magavana wa Mombasa, si magavana wa wapi. Let me tell you, ukiona rali yao wakati wanamkampenia kijana, hey, hey. Yaani unaona kabisa hiyo ni kama usiku na mchana. Hizo ni vitu mbili haziwezi patana. Lakini wanasemanga Mungu ni nani? Kama wakazi wa Kasipul watapigia tu jamaa kura vizuri na zihesabiwe vizuri, bila shaka Philip Aroko atashinda. Unaona? So Philip Aroko, we wish you all the best. Unaona? Tukutane kwa debe tarehe 27 au vipi? Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Intending to make any harm to anybody. We are a family, and only one person will be a member of parliament. So if it is Boyd, I will support him. If he beats me, I will support him. So I expect the same. My name is Philip Nashon Aroko. We have come here as aspirants of those who want to be member of parliament in Kasipul. The purpose of this meeting is to put people together. We've sat down with all the aspirants who are here. We've said that Boyd is my brother, and I'm not intending in any way to make things that are not possible for him not to be a member of parliament. I want him, if he beats me, I will raise his hand. I will support him. That is 100%. We also talked about peace. Peace will prevail. I'm not intending to make any harm to anybody. We are a family, and only one person will be a member of parliament. So if it is Boyd, I will support him. If he beats me, I will support him. So I expect the same. This is the headquarters of Homa Bay. In politics, I don't hold anything against governor. I don't. I have nothing against governor. I voted for her. Just like brothers and sisters, we want to have our way. We will support anything that is good for our people. So I had supporters told me to apologize for governor. I've got nothing against governor. Get to know. We are talking. So what you see on media is not what is going to surface. We are talking. I wish her well. And this politics will not separate us. Today I'm here. Tomorrow I'm a member of parliament. You'll find me in that camp supporting any of us here. You get what I'm saying? So let not be any perception that I don't respect the governor. No. Cannot disrespect somebody I voted for. She's the authority. And she's seeking for a higher office. Now this higher office will be achieved if we put our people together. You understand? I thank you guys so much. Whatever happened, we've discussed as security, but we leave it for the security. I don't want to talk about it. But I will not lead a gang that will make things miserable for our people. I thank you guys so much.